Nani?
Sisakala.
Okay, so mimi ni mwenyekiti wa klabu ya mazingira inaitwa Green Awareness. Ndio. Green nini?
Awareness.
Wow. So klabu yetu ya Green Awareness inahusika na kuelimisha jamii kuhusu utunzaji wa mazingira. So leo tupo hapa kuelimisha kuhusu umuhimu wa mazingira na jinsi ya kutunza, si ndio? So hapa mbele yetu tuko na baadhi ya viongozi wa hii club ya Green Awareness watajitambulisha na kuelezea kuhusu mazingira. Naomba tuwakaribishe kwa makofi.
Mambo zenu watoto? Hamjambo?
Hatujambo, shikamoo dada.
Marahaba za masomo? Okay. Kwa majina naitwa Stefania Ndalahwa. Hebu semeni naitwa nani?
Stefania Ndalahwa.
Ehe, ni mwanafunzi kutoka chuo cha Forest pale. Si mnakijua eh?
Ndio.
Mimi ni mhasibu wa Green Awareness Club. Hii klabu yetu inahusiana na utunzaji wa mazingira. Yaani tunataka tuwafundishe jinsi ya kutunza nini?
Mazingira.
Haya, asanteni sana, nitaelezea baadaye.
Hamjambo?
Hatujambo, shikamoo kaka.
Wazima? Mnaendeleaje? Masomo vipi? Kwa majina yangu naitwa Nixon Anton Swai, ni mwanafunzi wa FTA. FTI ni mratibu katika organization yenu.
Hamjambo watoto? Marahaba, mambo zenu? Wazima? Mnaendeleaje na masomo? Kwa majina yangu naitwa Alpha Jackson Nyai, ni mwanafunzi wa chuo cha misitu Olmotonyi.
Okay. Sasa labda tuanze hivi. Mazingira ni nini? Mazingira ni nini? Asimame mmoja. Okay, sawa, hao walisimama. Tunaanza na dada hapa. Mazingira ni nini?
Mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyomzunguka binadamu.
Piga makofi. Narudia tena. Mazingira ni nini?
Sauti sauti kidogo. Mazingira ni vitu vinavyozunguka kama miti.
Tena sauti kidogo.
Mazingira vinavyozunguka ni kama miti, maua na mimea.
Okay, sawa. Mwingine?
Mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyomzunguka binadamu.
Sawa sawa. Umesikia? Kaa chini. Umesikia? Wamesema ambao ni kama nini? Mfano mfano.
Mfano, onyesha mkono. Aliyekuwa kwanza kusimama ndo tunampa zawadi. Kaeni. Tutakaye point, tutakaye kuchagua sisi.
Kwa nguvu.
Miti.
Viumbe hai. Sasa viumbe hai kama nini vile? Ukishanyosha mkono ndo una
Binadamu.
Binadamu. Sawa. Mwingine? Mwingine?
Miti, maua, mchengoma.
Endelea we, usicheke.
Msimcheke, mbona amepatia?
Msimcheke. Yuko mbona amepatia? Au amekosea wapi? Kuna sehemu amekosea?
Haya, endelea kingine.
Amekosea. Endelea toto. Okay, vizuri, kaa chini. Okay. Tumesema mazingira ni kati ya vile vitu vyote vinavyofanyaje? Vinavyomzunguka nani? Binadamu, si ndio? Inamaanisha katika hivyo vitu vinavyomzunguka binadamu kuna viumbe hai, si ndio? Kuna viumbe hai na ambavyo sio viumbe hai, si ndio? Inamaanisha mazingira ni kati ya vile viumbe hai na visivyo hai ambavyo vimefanyaje? Vimemzunguka binadamu, si ndio? Sasa kwa namna hiyo nimpishe mwenzangu aendelee aelezee nini faida za kutunza nini mazingira, si ndio? Pige makofi.
Jambo watoto, kama alivyokwisha kuelezea mazingira ni nini, nafahamu kila mtu sasa amejua mazingira ni nini, si ndivyo? Sasa nitakwenda kuuliza kwanza maswali Juu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira.
Tukitunza mazingira tutapata hewa safi.
Pigeni makofi.
Vizuri sana. Kabla yetu tunampa na zawadi.
Mwingine kule nyuma kaka.
Tukitunza mazingira tutapata na magonjwa.
Pigeni makofi. Mwingine wewe hapo. Simcheke.
Usicheke, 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 usicheke.
Usimcheke.
Takataka ovyo.
Mwingine hapo.
Tukitunza mazingira yatavutia.
Pigeni makofi. Kule mwisho hapo.
Tukitunza mazingira tutajikinga na magonjwa ya mlipuko kama
Pigeni makofi. Hapo.
Tunatunza mazingira, tukitunza mazingira tutapata mazingira mazuri.
Kidogo ili kila mtu aweze kujua sasa nini umuhimu wa kutunza mazingira. Kama mlivyokwisha kusema, msemaji wa kwanza alisema ukitunza mazingira tutaepuka kupatwa na magonjwa kwa mfano ya mlipuko. Kutunza mazingira pia inasaidia kupata hewa safi ambayo itasaidia binadamu kuishi vizuri na mimea ili iweze kukua vizuri. Lakini pia ukitunza mazingira yataweka hali ya hewa safi kwa viumbe hai vyote kwa ajili ya kuendelea kukua vizuri na kwa matumizi mazuri ya binadamu kama mimea inavyozalisha matunda na vyakula mbalimbali ambavyo tunategemea kutoka kwa mimea. Maanake tusipotunza mazingira tukiharibu, hata mimea yetu ile inayopatikana kutoka huko mashambani itakuwa kwa kiasi kidogo hivyo haitoweza kujitosheleza. Lakini pia tukitunza mazingira inatusaidia wote kupunguza mabadiliko yale ya tabia ya nchi ambayo sasa hivi yamekuwa yakiongezeka na jua likiwa kali sana najua hatuwezi kuishi, si ndio hivyo? Nawashukuru sana, nimkaribishe mwenzangu aliyejiandaa kwa ajili ya kuendelea.
Mambo zenu tena? Mko poa eh? Naomba sasa mtulie, msikize maswali vizuri. Atakaye jibu tu tunampa zawadi, si ndio eh? Mimi hapa kipengele changu kinahusu madhara ya kutotunza mazingira. Nini? Nani anayejua madhara ya kutotunza mazingira? Ah, naomba mkae mtulie. Mimi naona wewe tu kidole juu, mimi nakuona. Huyu hapa ehe.
Hautapata hewa safi.
Ehe, mpigeni makofi. Amesema usipotunza mazingira hautapata hewa safi. Tunampa zawadi huyu. Alafu ukijibu unasimama unaongea kwa sauti. Ukijibu unasimama unaongea kwa sauti, sawa? Nikishatoka unarudi upande wa huku. Wewe hapo.
Usipotunza mazingira utapata na magonjwa.
Ehe, umesikia? Usipotunza mazingira utapata nini? Magonjwa.
Njoo chukua zawadi yako.
Nani mwingine? Ehe, na wewe Shena tuambie.
Tusipotunza mazingira tutasababisha kuongezeka kwa joto duniani.
Vizuri, mpigeni makofi. Amesema usipotunza mazingira, amejibu vizuri sana.
Amejibu vizuri.
Kutatokea nini? Ongezeko la joto. Mmesikia eh? Ehe, nani mwingine? Tusipotunza mazingira madhara gani ambayo tutayapata? Nataka mtoto wa kike. Mbona kusema wasichana wako wapi? Ah, upande huu unataka, natoka huku nakuja huku. Upande huu.
Sio wenyewe lazima tukae.
Kwani msichana? Eh, kwa hiyo kumekaa wavulana hapo kwa wasichana. Aha, hapo nimeelewa. Usipotunza mazingira, weka toto livaa sweta jekundu.
Kwa sauti.
Sauti tena.
Ongeza sauti juu.
Usipotunza mazingira utapata magonjwa.
Ehe, huyu ameshajibu kama mwingine, pigeni makofi. Nataka pointi ambayo haijaongelewa na mtu yeyote. Usipotunza mazingira na he na wewe
Usipotunza mazingira utapata hewa safi.
hewa safi tumeshazungumzia. Ehe, usipotunza mazingira ni wewe Amesema usipotunza mazingira, mazingira hayatavutia. Narudi huko kwa boys. Usipotunza mazingira, ukirudia pointi hatukupi zawadi. Nataka pointi ambazo ni mpya.
Na ili upewe zawadi pia sauti inahitajika.
Na pia kama unataka zawadi, uongee kwa sauti, ujiamini.
Kwa sauti.
Usimame ongee kwa nini? Ehe, usipotunza mazingira
Utapata vimelea vya magonjwa.
Ehe, pigeni makofi. Amesema usipotunza mazingira utapata nini? Vimelea vya magonjwa. Nani mwingine ambaye ana pointi ambayo haijazungumziwa kabisa?
Tukikata miti tutapata ukame.
Ehe, mpigeni makofi. Usipotunza mazingira kutatokea na nini? Na ukame. Umesikia eh? Mwingine? Ana?
Maji safi wala chakula kisafi.
Ehe, amesema hatutapata maji safi wala chakula kisafi. Na kumbuka njoo kuwape zawadi. Hao wamejibu vizuri sana. Mwalimu. Huyu hapa. Nani mwingine ana pointi ambayo tofauti kabisa haijazungumziwa? Hapo. Hapo. Ongea kwa sauti kubwa. Ehe, husababisha kuharibika kwa tabaka la nini? La ozoni. Pigeni makofi. Njombe zawadi huyu, hapo tutaishia hapo. Zawadi zinaendelea. Kwa hiyo mjitahidi kujibu maswali, sawa? Usipotunza mazingira, kitu cha kwanza kutatokea ukame. Kwa mfano kama hujapanda miti, hujatunza mazingira yako vizuri, kunatokea ukame ambao huo ukame utasababisha mifugo yetu kufa, kutatokea na njaa, mimea yenyewe kufa. Yaani ukipanda mmea kama hujatunza mazingira vizuri, kuna ukame, umepanda mmea hautaota. Pia itasababisha magonjwa, pia itasababisha mabadiliko ya hali ya hewa ambayo atasababisha kutokea kwa nini? Kwa magonjwa. Umeelewa? Kwa hiyo tunatakiwa tutunze mazingira yetu vizuri, tupande miti kama upo nyumbani, otesha mche wako au nunua mche wako kama ni 200, 500, uende nyumbani ukapande mti, sawa? Hata kama ni wa matunda, mti wa mbao. Kwa hiyo mnatakiwa mtunze mazingira vizuri ili tupate nini? Hewa safi, tuepukane na magonjwa, si ndio? Si ndio? Mmenielewa? Kwa hiyo siku nyingine nikirudi hapa ninge kuuliza maswali, naomba mchangamke, mjibu vizuri, si ndio eh? Sasa kabla ya hapo naomba tusimame tuimbe wimbo mmoja. Mchangamke, unaimbwa hivi: Iyelele kamanda, tulinde misitu kamanda. Iyelele kamanda, tulinde misitu kamanda. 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 Tulinde na miti kamanda. Tulinde na miti kamanda. Yaani mnakuwa mnajua kamanda, tulinde na wenyewe mmeitikia wote, sawa? Ndio. Haya, changamkeni, pigeni makofi mchangamke. Iyelele kamanda, tulinde misitu kamanda. Iyelele kamanda, tulinde misitu kamanda. Sauti. Tulinde misitu kamanda. Tulinde misitu kamanda. Tulinde na miti kamanda. Tulinde na miti kamanda. Tulinde wanyama kamanda. Tulinde wanyama kamanda. Green Awareness Club. Mpango mzima. Haya, Green Awareness Club. Mpango mzima. Amezubani hata mchangamki, hata mfurahi. Mnasema ndio mpango mzima, lakini mmechukia, mmenuna. Mnatakiwa mfurahi bana, sio tunatunza mazingira eh? Green Awareness Club. Mpango mzima. Green Awareness Club. Mpango mzima.
Sasa tumeshajua nini maana mazingira, si ndio? Tukajua nini faida ya mazingira, si ndio? Lakini pia vile vile tukaja tukagundua kwamba kuna hasara kama utatunza nini mazingira. Lakini ili mazingira yawe salama, si ndio? Na wewe rafiki, na wewe kuna njia ambazo lazima uzitumie Katika kufanyaje? Kuyatunza, si ndio? Kuna njia nyingi, si ndio? Na hizo njia najua mnazijua, si ndio? Mnazijua?
Ndio.
Ehe, labda tuanze kwa njia ya maswali, si ndio? Ni njia gani ambazo tunaweza tukatumia ili kufanya mazingira yetu yakawa salama? Dada.
Kutunza miti, kupanda miti.
Mmesikia? Amesemaje?
Pigeni makofi.
Amesemaje? Ehe, tunaenda kwa mwingine. Umeona amechukua zawadi? Na ukijibu vizuri pia zawadi inaweza ikaongezeka, sawa?
Mwalimu,
Umesikia? Ukijibu vizuri zawadi unafanyaje?
Mwalimu.
Wewe ambao hujanyosha kidole. Tunataka tuwape ambao wanyoshi vidole zawadi. Kwa nini wasinyooshe? Eh? Inatakiwa ujiamini, si ndio? Ehe, wewe. Kupanda miche. Ah, sawa, mpigeni makofi, amesema dada pale. Sawa, inatakiwa useme pointi ambayo itakuwa nini tofauti na nani? Ehe, ni njia zipi? Ehe, wewe. Sawa, mpigeni makofi. Ehe, mwingine. Ehe. Choma misitu. Ah, mmemsikia?
Au Kuchoma.
Mmemsikia? Amesemaje? Tena tunampa tena nafasi nyingine. Sawa? Rudia tena, kufanyaje?
Kutokuchoma misitu.
Okay, mpigeni makofi. Sawa. Ehe, mwingine pale nyuma pale kidogo kule. Kufanya usafi. Sawa sawa. Nataka watu wangapi? Watatu tu wanaotaka zawadi waje mbele haraka. Watatu. Haya basi, rudini kwanza, rudini kwanza. Rudini sasa. Na wa point. Si ndio? Njoo mbele.
Hapo mnaongea.
Na wachukua sasa hivi 10. Nataka washindi wangapi? Washindi wawili. Sawa? Na wachukua 10, wadada watano, wakaka watano. Si ndio? Tayari umekamilika? Ah, tusogee kwa hapo. Sasa wote tunataka zawadi, si ndio? Si ndio? Wote mnataka nini? Mshindi anatakiwa awe nani mmoja, si ndio? Sawa. Sasa maswali yangu ni hivi. Kwa haraka haraka. Pasina kurudia pointi ya nani? Ya mwenzako. Yaani pasina kurudia kwamba alichokisema nani? Mwenzako, unitajie njia tano. Njia ngapi? Tano za kutunza mazingira kwa haraka haraka. Tunaanza.
Kupanda miti, kutochafua vyanzo vya maji, kutotupa taka ovyo, kusafisha mazingira.
Hiyo ni 4. Bado moja. Kaa kwanza pale. Tunakuja hapa dada. Na miti.
Kupanda miti, kutunza mazingira.
Haya basi kaa kwanza pale. Tuna dada.
Ongeeni kwa sauti.
Kwa sauti.
Kupanda miti, kutunza mazingira.
Kutokutunza. Kaa pale. Ah, nyie kaeni pale. Nyie wawili kaeni pale.
Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti hapo.
Sogea kule kabisa. Kwa sauti, angalia
Angalia hapa kwenye simu, kwenye kamera hapa une.
Tunaanza.
Sauti,
Anza kwa sauti.
Kutupa matakataka ovyo.
Kaa pale.
Atakaye ongea taratibu tunamuondoa sasa hivi.
Kutokuacha maji yamwagike ovyo.
Sawa.
Kutomwagilia bustani.
Sawa.
Sawa.
Anaweza karudia hata zingine, lakini usikosee.
Hem, tuanze tena.
Usikosee, lakini
Usikosee. Tuanze.
Kuacha maji yamwagike ovyo.
Kutokuacha.
Kumwagilia bustani. Kutunza mazingira.
Aya, tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi.
Huyo sije huko abaki.
Sasa kwa upande huu mmeshaanza kuona mshindi anakuja kwa nani, si ndio? Anaitwa nani? Tunakuja upande huu. Tunakuja kaka wewe, anza haraka haraka.
Kukata miti ovyo.
Sawa.
Kutotupa taka ovyo.
Sawa.
Kutochoma misitu.
Sawa.
Kutochafua vyanzo vya maji.
Sawa.
Na kupanda miti.
Hiyo umerudia. Kakae pale. Changanyika na dada, wewe nenda kule. Wewe nenda kule. Ehe, tunaanza. Kuto? Rudia, sielewi.
Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Hapo wachitoa mikono mikono.
Eh, yani ongea kama unataka zawadi. Si unataka zawadi lakini. Si ndio? Eh, basi unaongea kwa nguvu.
Kutokutupa taka ovyo.
Ehe.
Kutokuchoma misitu.
Ehe.
Kutochafua vyanzo vya maji.
Kuto?
Kutokuchoma vyanzo vya maji.
Ehe.
Kutootesha bustani.
Ku?
Kutootesha bustani.
Ku?
Kutootesha bustani.
Kutootesha.
Kutootesha bustani.
Namsikia? Kutootesha.
Kutootesha bustani.
Kaa pale. Changanyika na wale. Ehe, na wewe tu haraka haraka.
Kutochoma misitu.
Sawa.
Kupanda miti.
Sawa.
Kusafisha maeneo yetu.
Sawa. Umeshindwa?
Kutochoma misitu.
Umerudia. Weka hapa, weka hapa kwanza. Umepata ngapi? Tatu. Umepata ngapi?
Tatu.
Ehe, tuanze.
Kuchoma misitu.
Ehe.
Kusafisha mazingira.
Ehe.
Kutoharibu vyanzo vya maji.
Ehe.
Kutokujisaidia kwenye vyanzo vya maji.
Ehe.
Tayari tano.
Simefika tatu? Hazijafika.
Bado moja.
Bado moja.
Kutotupa takataka ovyo.
Tunarudia tena. Ehe, twende.
Kutochoma misitu.
Sawa.
Kutojisaidia kwenye vyanzo vya maji.
Sawa.
Kutotupa takataka ovyo.
Sawa. Kumbuka, kumbuka haraka haraka. Unakumbuka?
Ndio.
Umeishia? Umeishia hapo?
Hapana.
Ehe, malizia sasa.
Kuotesha maua kwa ajili ya mazingira safi.
Sawa. Ungana na wale pale. Haya sasa. Kama vile alikuwa mshindi. Eti, mbona kama anakuwa mshindi huyu?
Sasa.
Eh? Si ndio?
Ah, anza.
Haya, anza, anza, anza kwa nguvu.
Atambie.
Kutochoma misitu.
Ehe.
Kupanda miti.
Sawa.
Kuotesha maua.
Sawa.
Kutopanda miti.
Hapo tayari kuna ukakasi. Haya, kaa pale. Sasa wale pale mko ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Wape biskuti moja, wataenda kugawana. Tunakuja hapa. Nyie bwana, nyie mmelingana. Nyie mna nne nne. Mna nne nne. Mna nini? Nne nne. Na hapa lazima atoke mshindi mmoja tu.
Ndio hivyo.
Tunataka mshindi wa pili, wa kwanza na wa pili. Si ndio? Kuna watatu hapa. Tutakuja kwenu, msijali. Sawa. Sasa mimi nataka kwa haraka. Yaani sio ile ya kupepesa pepesa hivi, unataka uwe mshindi.
Hamna ya kufikiria.
Yaani hamna ile ya kufikiria. Kwa haraka. Unitajie njia nne tu kwa haraka, nne tu.
Kama mlizozitaja nyie hizo.
Zile zile, yani zile zile nne mnitajie kwa haraka. Tunaanza hapa.
Kupanda miti.
Ehe.
Kutochafua vyanzo vya maji.
Ehe. Ehe.
Kutoacha maji yatiririke.
Ehe.
Kutotupa taka ovyo.
Amefika?
Sasa usogee hapa kwa sauti, kwa sauti.
Sogea pale. Haraka haraka.
Kutochoma misitu.
Ehe.
Kutotupa taka ovyo.
Ehe.
Kutochafua vyanzo vya maji na kutochoma misitu.
Ehe. Sawa. Ehe.
Kutokutupa taka ovyo.
Ehe.
Kutokuchoma misitu.
Ehe.
Kutokuchafua vyanzo vya maji.
Ehe.
Kutokutupa taka ovyo.
Haya, hongereni wape.
Yaani hao wamerudia wote wawili point mara mbili mbili.
Sawa.
Wamerudia hawa?
Eh.
Wamerudia?
Tuwape, tunasema tuwape tu moja
Itabidi warudie.
Zawadi, wape.
moja, tuwape moja moja.
Haya, unaenda kukaa.
Wamejitahidi. Haya, simama hapo, simama hapo, usiondoke, usiondoke, usiondoke.
Njoo.
Ah, ni moja jamani.
Haya, sasa hawa hapa. Tunataka mtutajie tatu, zile zile tatu. Ya kwanza.
Kukata miti. Kupanda miti. Kusafisha maeneo yetu.
Hebu anza tena.
Kukata miti.
Eh?
Kuto kukata.
Kupanda miti.
Ehe.
Kusafisha maeneo yetu.
Sio kwanza, hebu rekebisha kuto kukata kukata.
Kutokukata miti.
Ehe.
Kupanda miti.
Ehe.
Kusafisha maeneo yetu. Kutochafua vyanzo vya maji.
Sawa, mwingine na wewe?
Misitu, kutokupanda miti,
Mwenzako atachukua zawadi, utakosa.
Kupanda miti au kutokupanda?
kuchoma misitu,
Tena tunarudia tena. Ehe.
kutokukata misitu, kutokuchoma misitu, kuotesha maua yawe mazuri.
Sasa anaogopa, anaweza ila anaogopa.
Sawa, amepata. Mimi
Kujiamini, sawa eh?
Sasa
Tunawapa watu
kila mmoja atachukua sawa sawa na ujira wake. Sawa, nyie wawili mtaenda kufanyaje? Kugawana.
inabidi wagawanishe hapa hapa.
Sawa, si ndio? Lakini mmefanyaje? Tuwapigie makofi. Basi kwa namna hiyo kuna njia nyingi. Njia ziko nini? Njia ziko nyingi za kuyatunza mazingira yetu. Sawa? Ambao njia mojawapo kama mlivyosikia wenzenu wametaja ni kupanda miti, si ndio? Ukipanda miti mnajua faida ya miti ina faida gani, si ndio? Kwa sababu hapo nyuma tulishafanyaje? Tulishazungumza nini faida ya kufanyaje? Ya kutunza mazingira. Lakini vile vile kuna kusafisha mazingira yetu, si ndio? Kwamba umeona pale kuna uchafu, si ndio? Umeona pale labda hapako sawa, unaweza ukafanyaje? Ukasafisha, si ndio? Na sio lazima uambiwe safisha, si ndio bwana? Eh? Kwani lazima uambiwe ukiona uchafu hapa, si ndio? Ukiona nguo yangu ni chafu mpaka uambiwe ukafue? Inamaanisha basi kwa namna hiyo hata kama mazingira yako sio masafi, ni kwamba ni kitu cha ni wajibu. Ni nini? Lakini kuna njia nyingine, si ndio? Kuna njia nyingine nyingi nadhani mmezisikia za kufanyaje, ambazo ni wajibu wa kila mmoja, si ndio? Kila mmoja, yani kila mmoja anakuwa balozi wa mwenzake kwamba fulani, mbona kama hapa hapako sawa, tufanye hivi, eh? So mpaka mwalimu hapa mnakuwa na viongozi wa nanili wa shule, si ndio? So mpaka kiongozi akufuate kuambie fulani fagia, na mimi na uhakika kwamba kila mmoja ana eneo lake, si ndio? Ana maeneo yake ya usafi, si ndio? Ni jukumu lako la wewe mwenyewe binafsi. Si mna wadogo zenu, si mna ndugu, si ndio? Inamaanisha wewe ukianza sasa hivi ukamwambia bwana, tumefundishwa hivi na hivi, tusifanye hivi tutapata hichi, inamaanisha pia utakuwa umetusaidia sisi, si ndio? Utakuwa umetusaidia sisi katika kufanyaje, katika kuyalinda na kuyatunza nini, kuyatunza mazingira. Nini maana uzalendo? Zawadi moja ya mwisho, haraka haraka, simama.
toe mbili na huku boy na girls.
Eh? Ah, na gani?
Kama mtu kupenda nchi yake.
Eh?
Kama mtu kupenda nchi yake.
Nchi yake. Ehe, huku haraka haraka, dada pale,
Kwa sauti.
kwa sauti
Mzalendo ni mtu anayependa nchi yake na kujitoa mhanga.
na kujitoa mwanga. Kwanza makofi.
Uzalendo ni kuipenda nchi yako na kujitoa mhanga.
Usizani kujitoa mwanga ni kwamba ukafe, sawa? So kujitoa mwanga ukafe, yaani maana yake unautoa muda wako, si ndio? Unatoa nguvu zako kwa sababu ya mtu mwingine, sawa bana? Umesikia? Kwa hiyo uzalendo ni kupenda, inamaanisha ukishapenda nchi yako utajua ni jukumu langu hili, eh? Hili ni jukumu langu. Mazingira leo tutapanda miti wote, mtashuhudia na haitakuwa mara ya kwanza, tutakuja tena. Leo tumekuja na miti michache tu, sawa eh? Mmesikia? Mna angaliaje na channel? Wanasemagaje?
Tumerisishwa? Kwanza nitakwenda kuelezea mwenyewe. Cha kwanza lazima uwe na jembe, jembe ambalo litatumika wakati unachimba ile shimo lako kwa ajili ya kuweka mti. Lakini pia uwe na koleo ambayo mnaita beleshi, si ndivyo? Ambao ukishachimba pale utachukua ule udongo ulioko ndani uliochimba ile shimo utautoa kwa ajili ya kuweka pale nje. Lakini cha tatu lazima uwe na wembe ambao unatumika ukishakuwa na mche wako ule, si una kiriba, utachukua ule wembe kwa ajili ya kuchana pale ili ukitoe kile kiriba.
Kwanza kila mtu hapa alijibu mche, nani alijibu mche kwanza?
Ukishakitoa kile kiriba, ukishatoa kile kiriba kwenye ule mche wako, sasa ndo utachukua ule mti na kupanda kuweka pale kwenye shimo vizuri, ukiwa umenyooka unaweka katikati ya shimo pale.
Usiweke pembeni ili mti utakuwa una beni. Unaweka katikati pale ya shimo. Baada ya hapo ukishakuwa umemaliza, utachukua udongo wako ule utafukia lile shimo. Ukishafukia pale kwenye shimo utaweka mti wako vizuri. Baada ya hapo kama una maji utamwagia maji kidogo pale. Baada ya hapo utaacha, utaendelea kuangalia mti wako sasa wakati unakuwa na kufanyia mambo mengine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Amesha kupanda mche nyumbani kwao? Moja. Haya, ukitaka kupanda mti unafanyaje? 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 Tuelezee.
Unachimba shimo, unatoa udongo, unaweka mche, unakata kile kiriba, unaweka mche, unafukia, unamwagilia.
Mpigeni makofi, nenda pale mbele. Pigeni makofi. Kwa wasichana, nani ambaye ajua ambaye hajajibu kabisa, nataka ambaye hajajibu. Haya, wewe. Ukitaka kupanda mche, step gani ambazo unatakiwa uzifuate, unatakiwa uzifuate ili kupanda mche wako? Ongeza sauti, ongeza sauti, ongea kwa sauti.
Unachimba shimo, unachota udongo, unakata kile kiriba, unaweka, unaufukia vizuri, unamwagilia.
Amina. Nenda na wewe kule na mbele, pigeni makofi.
Piga makofi. Kuna utaratibu sasa.